Sasa saizi nadhani tumekuja hapa kambini DTB FC kukabidhi basi mpya kama ambayo unaiona hapa nyuma, ambayo ni ahadi yetu ambayo tulifanya wiki jana. Tumeona shida ya ligi za Tanzania kijumla ni kwamba usafiri inakuwa changamoto kubwa. Tuna experience yale ya zamani, na ndio maana tumesema kitu ya kwanza lazima tufanye ni usafiri ikamilike. Na nadhani nashukuru kwa viongozi wamepokea basi hiyo. Basi hiyo inaweza kukaa, wanakaa watu 60 plus, na nadhani hii basi itawapeleka nchi mzima. Tunatarajia sasa hivi kwamba actually tayari tuko ligi position namba 1 kwenye hiyo ligi, na tunatarajia hii basi itawasaidia wachezaji kumove bila wasiwasi, bila shida, bila tatizo yoyote njiani, ili waendelee kuenda mbele na wa remain position namba 1. Na nashukuru viongozi wote hapa na vijana, na waahidi kwamba ikiendelea hiyo lazima season ikiisha tutakaa tena, labda kuna mambo mengine ambayo klabu inahitaji, tunaweza kukaa na viongozi na tutaelewana tu. Asanteni sana. Naitwa Ali Karmali, ni mkurugenzi wa GF Trucks and Equipment.
Mimi naitwa Mwibu Kanu, ni afisa mtendaji mkuu wa timu ya DTB Football Club. Niseme tuko hapa kwa ajili ya kushukuru kitu ambacho wamekifanya wenzetu wa GF Truck. Ni kitu ambacho hatuna namna ya kukishukuru na hatuna jinsi ya kulipa, lakini kutokana na changamoto ambayo tunazo tunahakikisha kwamba tumepata kitu ambacho kitatusaidia kumove kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi niseme ni mwanzo mzuri, ni mwanzo ambao mimi kama msimamizi mkuu wa timu tutatoka hapa na kuhakikisha kwamba sasa tunasimamia kwa weledi na kuona kabisa kwamba kile kitu GF ambayo wamekitoa kinakwenda kudeliver na wao waone return ya kile ambacho wametufanyia. Wasione kabisa kwamba hiki wamepoteza, hajapoteza, wameusaidia mpira wa Tanzania. Unaposaidia mpira wa Tanzania, unaposaidia timu kama hii, vitu kama hivi, umesaidia jamii, kwa sababu wachezaji ambao tuko nao kambini wana watu nyuma ambao wamewazunguka, wana familia zinawategemea. Kwa hiyo ukimrahisishia mtu kufanya kazi yake vizuri, haujamsaidia yeye, tumesaidia na watu walioko nyuma yake waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo niseme kabisa kwamba GF tunawashukuru na wasituchoke. Mimi kama mtendaji nashukuru na najivunia leo, nafurahia leo kwa sababu nilitumia vikao vingi kila siku kutoka hapa kwenda kwao, kukaa nao, kuzungumza nao, lakini nashukuru kwamba kila kitu kimeenda vizuri na leo tuko nao, wametukabidhi kitu kama hicho. Kwa kweli niseme nashukuru sana na tutaendelea kukutana tena na tena na tena kwenye zile changamoto nyingine ambazo zitaenda ku add value kwenye career yetu sisi kama technical. Nashukuru sana.